Mechi ya Yanga itakuwa mechi ngumu zaidi kwa sababu ni timu kubwa na ni timu ambayo ina kila kitu. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ambayo yametolewa na mmoja wa wachezaji ambao pia amewahi kupita kwenye klabu ya Yanga. Amezungumza hii leo, lakini pia kocha Pedro Gonçalves ameweza kutoa neno lake, ameweza kuzungumza kuhusiana na mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye. Wote tutakwenda kuwatazama na kuwasikiliza kwa umakini zaidi kitu ambacho wamekizungumza. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam. Taarifa njema ambayo natamani kukuletea hivi sasa bwana inatoka Yasi. Yasi kwa kushirikiana na Data Sports wanakuletea ruta safi, ruta ambazo zina kasi ya 5G na ruta ambazo zinauzwa kwa bei rafiki zaidi, 250,000 ukinunua ruta hii, lakini unaweza pia kulipia kifurushi kuanzia 70,000 na kuendelea kulingana na matumizi yako. Nambari za simu zinapita hapo chini, watafute bwana au tupigie sisi, pia tunaweza kukukabidhi ruta safi kutoka Yasi ambazo zina kasi ya 5G, na ukinunua bwana unaweza kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja, wote wakaweza kuenjoy. Leo tumekuwekea pia kabisa hapa mezani kwetu mfano wa ruta ambayo ni ya Yasi, ruta ambayo ina kasi ya 5G. Hasani, kama kuna mtu alikuwa hajawahi kuona kitu ambacho huwa tunaketi hapa na kukinadi, leo basi amepata fursa ya kukitazama.
Naam.
Hiyo ndiyo ruta ya Yasi yenye kasi ya 5G.
Ya 5.
Bwana unasubiri nini? Wakati ni sasa, tupigie tukukabidhi ruta yako.
Mtu alikuwa anatazama picha zile zinazokuwa zinapotea zenye namba, lakini hii leo anakishuhudia kwa macho kifaa chenyewe kwa macho kwamba kiko hivyo, beti lake ambalo linadumu na chaji kwa muda mrefu kutokana na matumizi yako.
Yes. Anakishuhudia kifaa chenyewe. Ndio. Yes.
Kwa hiyo unaiona chaji yenyewe iko hapo chini, rota yenyewe hapo. Sasa cha msingi tu waepukane na foleni. Dar es Salaam kuna foleni, waepukane na vitu vingi. Cha msingi tu wawasiliane, namba ziko hapo chini, lakini kama uko karibu bana, maana hapa external foleni hakuna sana.
Yes, tuwakabidhi. Ubungo External inafikika kirahisi zaidi.
Yes, hakuna foleni, unaweza ukafika ofisini ukajipatia hapo.
Hilo ni neno la Hassan Sadam. Twende tukawatazame kocha Pedro Gonçalves pamoja na mchezaji Omari Chibada, huyu kwa sasa anaitumikia KMC, lakini pia amewahi kupita ndani ya klabu ya Yanga. Tukawatazame na kuwasikiliza kwa makini zaidi. Tukirudi hapa tutaanza uchambuzi kwa utuo.
Mechi zote ni ngumu, japokuwa mechi ya Yanga itakuwa ngumu ngumu kabisa, kwa sababu aina ya timu ambayo tunakutana nayo ni kubwa katika nchi hii na yani ina kila kitu, ina kila kitu.
We play against KMC. They need points like us. They are playing with the team on the top of the league, so the maximum motivation, and we cannot interpret that match with a easy match. If we have that mentality, it will kill us. So the advice is very simple. We should keep the mentality. If we are not strong enough, perhaps we don't deserve more things. But this is advice is for everybody. It's for everybody, not only for us involved on the match. Everybody should be focused in the same level.
Tumewatazama kwa umakini zaidi mchezaji Omari Chibada aliyezungumza kwa upande wa KMC, lakini pia kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves pia ameweza kuzungumza. Tukianza na kauli kwanza ya Chibada, maana ndio ambayo pia nimeitumia koti yake kufungua kipindi hapa. Anasema kuna mechi, kila mechi ni ngumu kwenye ligi, lakini wanapokwenda kucheza na Yanga hapo kesho ni mechi ngumu zaidi kwa sababu Yanga ni timu kubwa, na ukubwa wa Yanga hasani tunazungumzia quality, quality na mafanikio ndio vina define ukubwa wa timu.
Ukubwa wa kitu ndio
Lakini pia anasema kwamba Yanga ina kila kitu.
kitu.
Hii kauli kuna mtu anaweza akaisikiliza hivi akaichukulia kishabiki kwamba pengine KMC wanaiogopa Yanga au Yanga anaingia kwenye mchezo wa kesho akiwa ni superior, lakini KMC anakwenda kama inferior team, ni timu ambayo ni dhaifu. Ni hapana, mimi nimeichukulia kama ni heshima ambayo KMC wameamua kuwapatia Yanga. Kwenye football hiyo inatokea tu naturally kutokana na quality ya vikosi.
Quality ya vikosi
Yes, sasa hii kauli mtu asiichukulie kishabiki, bali ni heshima ambayo KMC ameamua kumpatia Yanga ambaye ndio bingwa mtetezi wa ligi, lakini pia yuko kileleni.
wapa Yanga.
Tulitarajia kuisikia hiyo kauli. Hata asingezungumza mchezaji, tungetarajia kumsikiliza mwalimu akizungumza.
Kuna wengine wabishi Hassan hawawezi wakakubali.
Yes. Ukitaka kama unazidiwa kila kitu lazima kubali kwanza kwamba yule unayecheza naye ni mkubwa, anakuzidi kutokana kwanza quality ya wachezaji alionao, gharama tu ya kikosi na namna unakuta mnapishana sana.
Ni bora zaidi yako.
Timu za madaraja ya kati zinapocheza na timu mbili za Simba na Yanga huwa zina faida mbili.
Ndio.
Kwanza timu yenyewe binafsi ina faida, timu inayocheza na Simba na Yanga ina faida ya kujiuza, linakuwa ni kama soko lingine kwa sababu yes, wengi wanaonekana.
Kwamba wale wachezaji wasitokea mtu ameshine.
Kitu cha pili, inaongeza mapato kwenye hizi timu za daraja ya kati.
Yes.
Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo kwangu, upande wangu mimi nafikiri ni kwa mtazamaji yoyote atakuwa ni kwanza ndio faida ya kwanza ambayo mnaipata.
Yes.
Kitu cha pili, mnapata mileage kubwa ya kutangazwa timu ndogo inapocheza na timu.
Mnauza brand yenu.
Yes, mnauza brand yenu. Na maana leo kama KMC wana wadhamini wao, wanapokuja kucheza mechi na Yanga tayari inawasaidia wao kujiuza, kutokana kwamba klabu wanaocheza nayo tayari ina fan base kubwa, inafuatiliwa, inatazamwa.
Kujitangaza zaidi. Inafuatiliwa.
Kwa hiyo ina maana KMC cha kwanza lazima wanakubaliana na vitu vyote viwili. Kwa hiyo ina maana hata leo unapomsikiliza mchezaji anakuambia tunaenda kucheza na Yanga ambayo mchezaji unaweza sio sawa kulinganisha, lakini unakuta mchezaji mmoja na mchezaji wa Young Africans quality yao, level yao, kwanza kutokana na mechi amecheza mechi zenye ushindani mkubwa wa hali ya juu, unakuta mchezaji wa KMC aliyopo pale ameweza kucheza ligi kuu tu, zaidi ya ligi kuu tu, hana mechi nyingine, lakini za kimataifa ambazo anapata uzoefu mwingine mkubwa.
Ndio. Tofauti. Ndio. Za kimataifa ambazo zinampa experience kubwa.
Kwa hiyo mchezaji kama huyu anakiri, na ndo sifa ya wachezaji wa kongwe au sifa ya wachezaji wakubwa.
Chibada pia mkongwe.
Yes, ni mkongwe muda mrefu amecheza, ana umri kidogo kwenye football hili. Ni mchezaji yeyote mwenye akili komavu unaweza kusema, ambaye tayari anakuwa matured na mpira.
Ukomavu wa kifikra.
Yes, wa kifikra hasa inapokuja swala la mpira, lazima ukubali kutoa heshima kwa baadhi ya timu, hata wachezaji unapokutana. Ndio unaweza kukuta mnacheza wote timu moja, lakini akasema fulani ni best fulani.
Ndio.
Lazima ukubali kwanza kumkubali mwenzako kwa kutokana na kila anachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama Young Africans na KMC, ukitazama tu msimamo, KMC yuko nafasi ya mwisho, Young Africans yuko nafasi ya kwanza. Tayari kwanza madaraja tu tofauti.
Tofauti.
Ndani ya timu 16 wewe unawabeba wale wenzako. Yeye ndio yuko juu, ina maana yeye ndio mzito zaidi.
Ndo mzito zaidi.
Kwa hiyo ina maana wewe uko wa mwisho unambeba aliyoko juu. Kwa hiyo unacheza na aliyoko juu yao wote kabisa wale 10 na ngapi? Wewe ni wa 15, kwenye wale 15 yeye ndio yuko juu yao, wewe uko wa 16. Kwa hiyo tayari lazima mchezaji mkongwe ambaye anajitambua kuelekea mechi kama hiyo, hata ukiulizwa uwezo ukasema au ukatoka maneno ukasema tunaenda kushinda au lolote linaweza katokea, lazima ukubali kwamba kitu cha pili kwamba tunaamini KMC atakuwa mtu wa pili kiwanjani akimsubiri Young Africans.
Ndio.
Hapo ndipo maajabu ya mpira atakuja kutokea, na maana unapomsikia mchezaji kama huyo anapozungumza kwamba tunaenda kuwaheshimu klabu ya Young Africans kwa sababu tunajua kila kitu wao wanatuzidi.
Hasani, twende tukaiangazie pia kauli ya kocha Pedro Gonçalves. Kocha Pedro yeye anaanza kwa kusema kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo iko mkiani, haina fomu nzuri na Yanga wako kileleni, lakini mentality yao haiendi kuwa hivyo kwamba tunacheza na timu ambayo ni dhaifu zaidi, kwa hiyo tutaingia kawaida. Yeye anakataa na anasema kama wachezaji wataingia na hiyo mentality, basi wanaweza wakapoteza kila kitu kwenye mchezo husika wenyewe. Kocha anafahamu kwamba anakwenda kucheza na timu ambayo tunaizidi profile, tunaizidi performance nzuri kiwanjani na hata matokeo mazuri pia. Sasa sisi hatuendi kucheza kana kwamba tunacheza na timu ambayo hatupaswi hata kujiandaa vizuri. Na by the way, Yanga leo ndo anaingia kufanya training.
Ndio.
Jana walikuwa wamepumzika kidogo. Kocha alisema kwanza kwenye mazungumzo yake aliyofanya leo, akasema hawawezi wakalazimisha kufanya ile hali wachezaji wamechoka, walibidi wawe off kidogo ya siku moja ya jana baada ya kutoka kwenye mchezo mgumu wa dabi. Kwa hiyo leo ndo anarejea tena mazoezini kujiandaa na mchezo wa hapo kesho.
Ambayo ndio mazoezi ya mwisho. Ndio.
Hii kauli ya kocha Pedro kwamba mentality ya wachezaji, mentality yake, mentality ya timu, wanakwenda kucheza kana kwamba wanakwenda kucheza na timu kama Simba, Azam na wapinzani wengine ambao wana uzito mkubwa, na waende kucheza na timu kwamba hawa ni dhaifu na ni wa mwisho kwenye msimamo.
Hiyo nafikiri ndo kauli ambayo tangu Pedro Gonçalves awasili Tanzania huwa anatembea nayo. Kila mechi lazima wachezaji wao wamewaandaa kwa ajili ya ile winning mentality. Lazima kila mechi wanaenda kucheza anawaambia tunaenda kushinda. Unaweza ukimtazama KMC kwamba ni wa mwisho, ukamtazama Young Africans ukasema Yanga ana kila kitu, hana haja ya kujiandaa sana kwa sababu Tayari ana uhakika wa matokeo kuanzia kikosi, hata wachezaji wenyewe wanakiri kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo hii kocha anaiweka kwenye mentality ya wachezaji kwamba wasije wakaibeba kichwani kwamba tunaenda kucheza na KMC ambaye tunamzidi kila kitu, lakini kumbuka football ni dakika 90.
Ndio.
Unaweza kuna watu walikuwa na vikosi bora ambavyo na wakacheza na timu za kawaida na wakafungwa.
Yanga alifungwa na IF akafikia ile rekodi yake ya unbeaten.
Yes. Na yes. Kwa hiyo hicho anachokizungumza kocha ni kuwaandaa wachezaji wao kwamba wasirelax sana. Ndio tunamzidi KMC kwa kila kitu, lakini sio kwamba mechi ya kesho tuiendee wengine wanasema tusije tukaendea kichwa kichwa kichwa, tusije tukaendea kichwa kichwa, ina maana kwamba tusijiandae kwa sababu tayari tumemaliza, tunajua huyu tukikutana naye tunamfunga.
Waende kawaida au kichwa kichwa.
Tunaweza kukuta kwenye approach za walimu kiwanjani zikabadilika, na mwisho wa siku kumbuka huyu KMC unayemzungumza naye nafasi yake anaiona nipo kwenye line ile deadline ya kushuka daraja, sitaki.
Ndio.
Lakini ukitazama akibahatika kushinda michezo yake kadhaa, ana uwezo wa kuwapunguza watu, mtu mwingine akaja akachukua nafasi yake.
Ndio.
Yaani hana hali mbaya kiasi kwamba akibahatika kwenye mechi 10 zilizosalia za mzunguko kumaliza, akisalia kushinda mechi zake kadhaa, anaweza kajaribu kuwashusha watu wengine akawa hata nafasi ya ngapi, ya 4 pale, akajikuta anaenda kucheza playoff.
Yaani kutoka chini.
Yes, yaani kutoka chini akaenda kucheza playoff.
Playoff.
Kwa hiyo ninachokizungumza, alichokizungumza Pedro Goncalves ni kuwaandaa wachezaji wake kwamba wasiende tayari wana matokeo yao kichwani kwamba tuende kucheza na KMC tunamzidi kila kitu, tunaweza tukabahatika kupata ushindi.
Kocha Pedro. Ndio.
Bali anawaandaa wachezaji wake kwamba mechi yetu tunaenda kucheza yoyote ile, ili kwetu tuihesabu kama ni finali, kwa sababu huwezi jua kitakachotokea kiwanjani ni kitu gani.
Gani? Hasani, twende tutazame mechi yenyewe. Kwanza nature wanapokwenda kukutana kesho, Yanga mechi 20, kashinda mechi 14, katoa sare mechi 6.
Nne. Ndio.
KMC kwenye mechi zake 20, kashinda mechi 2 pekee, katoa sare michezo 3, kapoteza mechi 15, amekusanya alama 9.
Ndio. Ndio.
Hapa ni kama mbingu na ardhi. Kesho mimi ningekuwa kocha Pedro, mechi ya kesho, kwa sababu bado kuna mechi nyingine ngumu zinafuata hapo mbele. Kuna Azam watakuja, kuna Wagosi wa Kaya, Coastal Union watakuja, nao ni wagumu hawa.
Coastal Union kuna Prison.
Kuna Singida watakuja, sio unanielewa. Mechi ya kesho mimi ningekuwa Pedro, ni mechi ya kuwapatia kina Buba Jame, akina Faridi Musa Malik, Shua Boy, Shomari Kibwana, Masalanga Huseni pale golini, kwa sababu ni timu ambayo tayari hata performance na statistics zinaikataa. Wana defense mbovu sana ya ulinzi, wameruhusu takriban mabao 33, ili hali Yanga yeye amefunga mabao 46.
Ndio. Nane na sita, just 46.
Yes, mabao 46. Kwa unaona Yanga ni timu ambayo inaingia kwenye mchezo hapo kesho ikiwa inakwenda kuidominate KMC kwa asilimia kubwa, japo football kama walivyozungumza wakati mwingine wanasema mipango sio matumizi, kwamba takwimu zinatuonyesha hivyo, lakini kesho kiwanjani mbinu za makocha ndizo ambazo zitakwenda kuamua mechi itachezwa vipi na matokeo yatakuwaje baada ya dakika 90.
KMC kwa asilimia mia Kwenye magoli alishafunga magoli matano aliofunga klabu ya Young Africans, goli moja la KMC nalo lipo kwenye hesabu wakati wanafungwa 4-1. Yes, alilifunga.
4-1. Tena ile mechi bwana anafunga Maxi Mpia Nzengeli magoli ya Yanga, magoli mawili alifunga Andy Boba Boyeli.
Yes, alifunga Sarboko kama sikosei, na Salboko ndo alifunga upande wa KMC.
Yes, Salibu huko ndo alifunga bao la KMC.
Kwa hiyo unapomtazama KMC naye ana uwezo, ukimzungumzia kwamba kila kitu ukitazama kitakwimu Yanga anamzidi KMC mbali kabisa. Yaani huoni KMC popote ambako anaweza kujilinganisha, Kwa hiyo unaponiambia kwamba mwalimu, kwa mawazo yako sasa ambao umetuambia Alois Sagara kwamba aweke vijana wote wala anaohitaji, kumbuka anahitaji alama kwa ajili ya kuendelea anayekimbizana naye yuko nyuma.
Anamwachoni Yanga. Kesho muda wa rotation kesho.
Kumbuka usije ukasahau kwamba anamzidi alama 5. Anapodondosha alama yoyote ile katikati kwenye hizi michezo tayari anakuwa lile gap la alama 5, kuna namna kwa linaendelea kutafutia uaweni. Ulikumbuke hilo.
Kwamba zikibaki kwa mfano ana drop alama kwa KMC zinabaki 3, anampatia ahueni mpinzani wake.
Yes, zinabaki 3. Yes. Aweni mpinzani wa kuendelea kupigana. Kwa hiyo ina maana anapoelekea mchezo, ndio maana unasikia Pedro anapokuambia kwamba tayari amewaandaa wachezaji kuondoana hiyo mentality ambayo wewe unayo. Pedro Goncalves amekujibu hapo.
Mimi maoni yangu
Ehe, sasa Pedro ameshakujibu tayari. Kwa hiyo itakiwa badilishe maoni kwa sababu amekujibu, na anapokujibu ni kuambia kwamba anawaandaa wachezaji wake kwenda kushinda. Haijalishi tayari kuna sababu nyingi ambazo ukitazama factors zote zinaifavor Yanga, lakini lazima ujiandae, umuandae mchezaji.
zinaifavor Yanga.
Ndio unaweza kufanya mabadiliko ya kikosi, wakaingia wachezaji ambao wanaweza KMC wakasema hawa tunaweza tukabato nao.
Tayari ikawa ni ugumu mwingine ambao alama tena ukaanza kudondoshwa, wakati tayari unabidi uendelee, kama kauli yake ambayo alizungumza kabla baada ya mechi ya dabi, akizungumza kwamba wanabidi aendelee kushinda ili waendelee kumwacha mpinzani wao alama nyuma, ambaye Simba tumesema yeye aendelee kushinda. Kwa hiyo endapo Simba akiendelea kushinda Yanga akapoteza alama, kipi kitakachokuja kwenye hesabu zile za mwishoni ambazo tumesema hapa kila mtu anakamilisha hesabu yake. Tutakuja kujuana sasa mwishoni nani kafaulu.
Na hasa ni hizi mechi za madaraja ya kati ndio mechi pia za kuhakikishia wewe ubingwa, kwa sababu tunazungumza mimi na wewe hapa saizi.
Za
Jana usiku mimi na wewe wote ni wapenzi wa football, tunafuatilia ligi ya EPL. Manchester City anang'ang'aniwa na Everton, timu ya daraja la kati. Kwa hiyo Yanga anacheza na timu ambayo kwa sasa iko down sana, lakini tukizungumzia KMC ya misimu mitatu iliyopita, misimu minne, ni timu ambayo ilikuwa inamaliza top 7, top 6 kwenye msimamo wa ligi yetu. Yanga wanapaswa kuwa makini wasije kudhalilishwa na KMC.
Kuna mtu alinipa, sijajua ni za kweli, lakini za ndani nasikia kwamba KMC hata kama pale alipo ni ngumu kushuka daraja.
Za ndani hizo.
Sasa
Lolote linaweza likatokea.
kwa hiyo sio ukakuta labda mipango mikakati ikaanzia hata mbele ya Africa.
Na kesho bwana, kuna kitu kimoja cha kuvutia zaidi. Kesho anacheza Yanga na KMC.
Ndio.
Yanga ni mpangaji wa KMC kwenye uwanja wa KMC Complex.
Complex KMC.
Wamiliki wa uwanja ni KMC. Lakini pia kesho kuna mchezo wa Simba na JKT Tanzania. Simba pia ni mpangaji kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao wamiliki ni JKT.
Wa General Samuel.
Kwa hiyo kesho ni timu za Kariakoo zinakutana na wenye nyumba, wamiliki, mabosi zao kwenye viwanja.
Mataji tuseme wamiliki wa wakiamua na kufukuza.
Nilikuwa nachagiza tu hapo Hasani. Huyu ni Hassan Saddam, mimi ni Alois Sagara. Nyuma kamera alikuwa Mr. Alpha, ndio amefanya mimi na Mr. Hassani kuonekana kwenye picha ngavu zaidi kwa maana ya HD. Lakini pia nakukaribisha mtazamaji uweze kuweka ujumbe wako hapo chini. Hiki alichokizungumza mchezaji wa klabu ya KMC ndio tunaweza kusema kwamba wametii, kama alivyoimba msanii Ali Kiba kwamba tayari wamekubali Yanga haina mpinzani, Yanga ni dude kubwa kweli kweli. Ndio inaweza kuwa hivyo. Vipi pia kuhusiana na kauli ya kocha Pedro Gonçalves? Weka maoni yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, na ukisubscribe bwana unakuwa mwanafamilia, na ili kuwa mwanafamilia kamili unapaswa kubonyeza notifications ili tukiweka vipindi vyetu taarifa zinakufikia kwa uharaka zaidi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.